Mmezungumzia swala la bei ya pembejeo. Kwanza nilitoa maneno haya, nilishazungumza bungeni kwa muda mrefu kuhusu changamoto ya wananchi kununua pembejeo kwa gharama kubwa. Kwanza, pembejeo zetu za mazao zinanunuliwa kwa bei kubwa. Mfano, kama mlivyotolewa mbegu ya mahindi, mahindi kilo moja kama mlivyosema wenyewe, kilo moja ni kati ya shilingi 7,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo mfuko mmoja ni shilingi 18,000. Ina maana kwamba, lakini kilo moja ya mahindi ya kawaida inauzwa kwa shilingi 480, wakati mbegu inanunuliwa kwa shilingi 9,000. Haya mambo hayakubaliki. Lakini pia kuna swala la makato ya pamba. Ukifika kwenye kuuza pamba unakatwa shilingi 300 kwa ajili ya kununua mbegu, kwa ajili ya kununua pembejeo, kwa ajili ya kununua viuatilifu. Unakatwa shilingi 300. Ina maana leo hii ukiuziwa pamba kwa shilingi 1,600, maana yake ulipaswa kununua kuuza pamba yako kwa shilingi 1,900. Tayari umeshakatwa shilingi 300 kwa kilo moja. Sasa hayo ni makato makubwa sana. Tumewahoji bodi ya pamba, tumemhoji waziri wa kilimo, watupe sababu za wananchi kukatwa shilingi 300 kwa bei ya kilo moja ya pamba ni nini? Hakuna majibu yaliyopatikana. Lakini lingine, dawa zinaletwa, dawa zingine haziui kabisa wadudu, badala yake zinanenepesha wadudu, kama baadhi ya muuliza swali hapa alivyozungumza. Na mamlaka ya usimamizi wa viuatilifu ambao ni TPRI wamekuwa wakiripoti baadhi ya dawa feki ambazo zimekuwa zikiletwa hapa nchini na kuuzwa kwa wananchi. Dawa feki, dawa ambazo zingine zimeisha muda wa matumizi, zingine hata hazijapimwa. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Wananchi hawa wakienda kupuliza kwenye pamba zao, wameingia gharama kubwa ya kununua dawa hizo, wamenunua kwa fedha nyingi, lakini haziwezi kuua wadudu husika, na matokeo yake wanakula hasara mara mbili. Shamba limeungua, shamba limeliwa na wadudu, na fedha umegharimika. Lakini lingine ni ucheleweshaji wa hizi pembejeo kuletwa kwa wananchi.
Waziri wa Kilimo alipokuwa kule Igunga alisema hivi, wananchi wa jimbo la Kisesa kama wanaungana na mbunge wao kuilalamikia serikali kuhusu kuletwa kwa viuatilifu ambavyo havifanyi kazi vizuri, ambavyo haviui wadudu, kuhusu kuuziwa mbegu kwa bei kubwa, kama wataungana na mbunge huyo, basi sisi kama serikali hatutaendelea kupeleka huduma za ugani pamoja na pembejeo kwenye jimbo la Kisesa. Sasa nataka niseme hivi, waziri wa kilimo hana mamlaka kisheria, hana
mamlaka yoyote kisheria kuwanyima huduma wananchi wa Tanzania ambao wanalipa kodi za kugharamia gharama hizo za pembejeo ambazo wanahitaji katika mazao yao. Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria ya Waziri wa kilimo hana mamlaka hayo kisheria.
Lakini la pili, waziri wa kilimo hana mamlaka kikatiba ya kuzuia wananchi kuzungumza juu ya kero wanazoziona katika kero ambazo zinazosababishwa na watendaji wa serikali. Kwa mfano, unapoingiza pembejeo ambazo zimeisha muda wa matumizi, wananchi hawa lazima watahoji tu. Yaani nyinyi Mletewe pembejeo feki, mshangilie waziri wa kilimo. Mletewe pembejeo mbegu za bei ya kufikirika, mshangilie waziri wa kilimo. Mkimuhoji aseme kwamba eti yeye amezira, hawezi kuleta pembejeo kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Nataka niseme hivi, mimi ndio mbunge wenu wa jimbo hili la Kisesa. Mimi ndio mlionituma kuwawakilisha bungeni. Mtaendelea kupata pembejeo na hiyo mianya ya wizi iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwaibia wananchi katika pembejeo tutaikomesha, na wale wote wanaohusika kuwaibia wananchi kwa kuwaletea dawa feki, kwa kuwaletea mbegu zenye gharama ya kufikirika, tutaendelea kuwashughulikia kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, wananchi hawa wapate mbegu kwa bei nzuri, wapate pembejeo bora, wadhibiti magonjwa, na hakuna mtu yoyote yule wa kuwatisha. Kisesa oye! Kisesa oye! Hakuna mtu yoyote wa kuwatisha katika kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana, huduma za pembejeo mmezipata. Lakini Kisesa oye! Juzi hapa tena wananchi wanalalamika kuhusu changamoto mbalimbali za kilimo. Yakaletwa maelezo hivi, wale wote wanaolalamika changamoto za kilimo waache mambo ya siasa. Shughuli za kilimo zisiingiliwe na wanasiasa. Sasa tunahoji hivi, hawa wanasiasa ni akina nani? Mwanasiasa unayemzungumza ni mwanasiasa gani?
Na wanasiasa, yupo mwenyekiti wa kitongoji, yupo mwenyekiti wa kijiji, yuko mbunge, yuko mheshimiwa rais, yuko diwani, wako viongozi wa chama, wako viongozi wa vyama vya upinzani. Hao wanasiasa unaowazungumzia kwamba wasiingilie shughuli za kilimo ni wanasiasa gani? Wanasiasa wote waliopo wako kwa mujibu wa sheria, wako kwa mujibu wa katiba, na ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali. Ndio waliopewa jukumu la kuisimamia serikali kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo hii waziri wa kilimo anataka kutuambia hivi, wananchi wakiuziwa mbegu feki wakalalamika kwa wabunge wao, wabunge wao wakae kimya, eti kwa sababu wakiingilia watasema kwamba nyinyi mnaingilia kilimo, ni wanasiasa. Wakiuziwa mbegu zilizooza viongozi wasizungumze, wakicheleweshewa mbegu wasizungumze, wakiuziwa viuatilifu ambavyo haviui wadudu wasizungumze.
Wakifanya ufisadi, watendaji wa serikali wamefanya ufisadi, mawaziri wamefanya ufisadi, diwani asizungumze, mbunge asizungumze, rais asizungumze, eti akizungumza anafanya siasa. Tuwaache tu. Hayo ni sawa? Masengera oye! Masengera oye! Watendaji wa serikali wanaotumia hizi kauli za kwamba eti wasiingiliwe na wanasiasa, wanachotakiwa kufanya, kama wewe hutaki kuingiliwa na mwanasiasa, achia ngazi, nenda kakae nyumbani kwako. Kama utawaona wanasiasa wamekuingilia, huwezi ukafanya shughuli za umma. Wawakilishi wa wananchi ambao ndio madiwani, ambao ndio wenyeviti wa vijiji, ambao ndio wabunge pamoja na rais, alafu wewe unasema tu si tukuache tu.
Kama nani?
Tutaendelea kuwadhibiti, tutaendelea kuwakagua kupitia CAG. Mkishindikana kule, tutawapeleka mpaka mahakamani, mpaka tuhakikishe kwamba Haki za Watanzania zimepatikana wanazostahili kuzipata. Kwa hiyo mawaziri wote, watendaji wote wa serikali, hauwezi ukawakwepa mkono wa wanasiasa. Na ukimkuta mtendaji wa serikali analalamika juu ya wanasiasa, ujue ni kwamba huyo ni mbadhirifu, huyo sio mtenda haki, huyo sio mtekelezaji wa sheria. Mwanasiasa ana majukumu yaliyoainishwa. Diwani majukumu yake yameainishwa. We mtendaji wa serikali, mwalimu, mtendaji wa kata, amekuzuia nini mheshimiwa diwani kufanya kazi yako? Shughuli za mbunge zinajulikana.
Wewe waziri wa kilimo, wewe waziri wa fedha, wewe waziri wa afya, wewe waziri wa maliasili na utalii, anakuzuia nini mbunge kufanya kazi zako? Yaani wewe unataka leo wananchi wanakamatwa, wanakanyagwa na tembo kule, sisi tuende huko tuende tukakushangilie bungeni kwa kuogopa kwamba tukikuhoji tutasemwa sisi ni wanasiasa. Kwa hiyo nataka nipeleke salamu hizi kwamba watendaji wa serikali wawaheshimu viongozi wa kuchaguliwa na wasifikiri kwamba viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa bahati mbaya. Viongozi wa kuchaguliwa wamepatikana kwa misingi ya sheria na imekubalika iwe hivyo. Mwasengela oye! Maendeleo oye! Juzi hapa iliendeshwa operation kule Mwandoya, Tindabuligi, wapi, ya kukamatwa wananchi ambao hawana vyoo, wananchi ambao hawana mabafu. Wakaanza kukamatwa. Inafanywa operation, mtu ana choo, mtu ana bafu, anakamatwa. Mtu ana choo, mtu ana bafu, anakamatwa. Anaambiwa huna choo. Anaambiwa choo chako hakina paa. Anaambiwa choo chako hakijasakafiwa na cement. Anaambiwa choo chako hakina tiles. Anaambiwa choo chako hakina mlango. Visingizio juu ya visingizio. Na kupigwa faini kila mmoja ya shilingi 50,000. Nikaenda kuzunguka kwenye maeneo hayo. Operation hiyo iliendeshwa na mkuu wa wilaya, iliendeshwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meatu. Nikaenda kuzungukia familia hizo. Nikaenda kujiridhisha wananchi wameonewa. Sheria inasema la kwanza, ukimkuta hana choo, ukimkuta hana bafu, unatakiwa umpe taarifa ya siku 30 kufanya marekebisho hayo. Hauruhusiwi kufika na kumkamata tu na kumpiga faini, kwa sababu hujui nini kilichotokea, aidha choo chake kimeanguka au ana mgonjwa au nyumba yake imebomolewa na tembo. Yote hayo huwezi kufika tu na kumpiga faini. Lakini wengine walikuwa na vifaa hivyo vyote wakapigwa faini kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Sasa hawa ni wasimamizi wa sheria, wameanza kufanya operation kinyume cha sheria. Wananchi wana vyoo wamepigwa faini, wananchi wana mabafu wamepigwa faini, wamepigwa faini. Sasa ukiwaambia kwamba hili ni makosa, unaitwa wewe ni mwanasiasa, zinaitwa hizo ni siasa. Hatuwezi kuruhusu mambo hayo yakafanyika. Nimemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, hizo faini walizokusanya, nimefanya hesabu hizo faini zote walizokusanya za shilingi 50,000 50,000 kila kaya walioitoza faini, wazirudishe fedha hizo kwa wananchi, na nimewapa siku 7 tu fedha hizo ziwe zimerudishwa. Hatuwezi kuendelea kuruhusu mambo hayo yakaendelea kutokea. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Ndugu wananchi wa kata hii ya Mwasengela, sisi vijana wenu mlitutuma kwa ajili ya kufanya kazi, na kazi hiyo tutaendelea kuifanya. Tutaendelea kuifanya. Maendeleo mmeyaona lukuki. Hakuna mahala popote ambako kuna shida ya maendeleo.
Na tutaendelea kuhakikisha kwamba hayo maendeleo tunayatetea, tuwaletee wananchi ili muendelee kunufaika. Elimu, maji, kila kitu yanaendelea kuletwa. Kwa hiyo hata wapinzani wetu wanapokuja, na bahati mbaya tuna wapinzani wengi, lakini ukweli hatuna wapinzani wa kweli ambao ni wapinzani wa maendeleo. Sisi tungependa wapinzani wa maendeleo na sio wapinzani wa kupinga maendeleo. Tunataka wapinzani ambao watatusaidia kusukuma maendeleo mbele na sio wapinzani wa kuvuruga maendeleo. Sasa hivi tunaleta mradi wa maji pale, watajitokeza wa kuyakata hata hayo mabomba. Yatakatwa mpaka hayo mabomba, kwamba haya mabomba, haya maji yakianza kutoka saa 10 atapata sifa. Hayo maji yakianza kutoka Mpina atapata sifa. Kwa wanajitokeza wanasiasa matapeli, wanaenda kukata mabomba hayo. Mwisho wa siku maendeleo hakuna. Wakataeni wapinzani wa hivyo, wakataeni wapinzani wa hivyo, endeleeni kutuunga mkono ili tuendelee kuleta maendeleo. Hasa hata wapinzani wenyewe huko hivi kule Chadema kule, nyinyi mnaona kweli kabisa huko upinzani huko, mnaona kwamba kuna mtu wa kupambana na Mheshimiwa Sakumi? Kwa kazi kubwa iliyofanyika, mnaona kuna mtu wa kupambana na Mheshimiwa Sakumi? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Samia? Mnaona kuna mtu wa kupambana na Mpina? Wanaulizwa, hivi wewe unataka kugombea ubunge, hivi si unajua kuna Mpina? Wanasema ah, ndo Mpina. Mpina jina litafutwa. Mpina jina litafutwa. Sasa kwa hiyo unagombea kwa sababu Mpina jina litafutwa? Ndio. Lisipofutwa itakuwaje? Yaani wewe unaweza kwenda kuchukua fomu kwa kutegemea kwamba mtu mmoja Mpina kwa sababu jina lake linafanya nini? Hivi CCM hiyo, jimbo hili la Kisesa hili nililolikuta chini ya upinzani kwa miaka zaidi ya 10, tuliofanya maendeleo yote haya, ni CCM gani ikamfute Mpina kwa makosa gani? Halafu bebole ngosha nabo gosha boko ugalinde mpaka lina lefutwe lya mwiyo nosole fomu. Mwasengela oye! Mwasengela oye! Tunataka viongozi wenye challenge ya maendeleo. Tunataka viongozi wenye challenge ya maendeleo. Tunataka kuleta mabadiliko makubwa ya maendeleo katika kata yetu. Mwasengela oye! Maendeleo oye! Nimeulizwa maswali mengi, nimeulizwa